Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili kwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela ni hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, CEO wa Wasafi, kushangaza watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii pamoja na mashabiki ambao wanafuatilia maisha ya mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa kauli hii ambayo ameitoa Diamond bana, ni dhahiri shahiri imedhihirisha kwamba ndio sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu bana kuachana na bwana mkubwa Diamond bana, kwa maana kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kutaka kufahamu ya kwamba ni nini ambacho kimepelekea kusababisha Zuchu bana kumkasirikia bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua hii ya kutengeneza mazingira ya yeye kufungasha kile kilicho chake kwa bwana mkubwa Diamond na kuondoka nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond bana, licha kuwa dada wa Diamond bana Esma Platnumz kumtaka mwanadada Zuchu bana kumsamehe bwana mkubwa Diamond, lakini mwanadada Zuchu imeonekana kwamba kama vile ameshindwa kumsamehe bwana mkubwa Diamond bana. Sasa watu wengi wametamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kinapelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond bana kutengeneza mazingira ya kuachana mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu kutotaka kumsamehe bwana mkubwa Diamond. Kuna nini ambacho amemfanyia, wakati wa kuwa tunaona kwamba kipindi fulani hivi Zuchu na Diamond bana walitangaza kuachana, lakini tuliona Zuchu alimsamehe Diamond na maisha yaliendelea. Sasa kwa hili ambalo alizungumza mwanadada Zuchu kutengeneza mazingira kwamba hawezi kumsamehe bwana mkubwa Diamond na wala hawezi kurudiana na Diamond, kiukweli imewashangaza watu wengi sana ambao kutamani kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii juu ya wawili hawa, au hii kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Diamond huenda ikawa labda imeleta mtafaruku kwa mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua kutengeneza mazingira ya kukataa kurudiana bwana mkubwa Diamond. Licha haya yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki bado hawaamini bana juu ya ugomvi wa mwanadada Zuchu pamoja na Diamond. Wanaamini ya kwamba wale hawa wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza tu hizi trending ili waweze kufuatiliwa mitandao ya kijamii, na kikubwa zaidi ni kwamba kinachowafanya watu waamini ya kwamba hii ni trending, hii ni kutokana na mwanadada Zuchu bana alitangaza siku kadhaa zijazo ya kwamba ataachia albamu yake, kwa maana kwamba kwa mara ya kwanza pale Wasafi ataachia albamu. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye mwanadada Zuchu bana kugombana na Diamond kuondoka hapo Wasafi, kwa sababu kuna albamu ambayo tayari ameshaiandaa. Kwa hiyo isingeweza mwanadada Zuchu kuandaa hii albamu, kwa maana kwamba Wasafi kumwandalia albamu mwanadada Zuchu, na inafahamika kwamba albamu huwa ina contain nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo gharama zote ambazo watakuwa wameziandaa Wasafi kumgharamia mwanadada Zuchu, leo hii Zuchu aondoke tu kirahisi rahisi kuachana na bwana mkubwa Diamond hapo Wasafi, ni jambo ambalo bado mashabiki kama vile halijakaa kichwani mwao, bado kuzungumza kusema kwamba wala bana sio kweli, wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza hizi rumors ili waweze kufuatiliwa mtandao wa kijamii, kwa maana kwamba uzinduzi wa hii albamu ya mwanadada Zuchu huenda ikawa labda umeandaliwa kwa hii kiki ambayo inaendelea hivi sasa juu ya wilaya bana kutengeneza mazingira ya kugombana, kwa maana kwamba wameshajua mahusiano yao yamekuwa yakimake attention kwa mashabiki zao, na ndio maana wanaamua kupitia haya ya mahusiano yao kutengeneza mazingira ya wao kuweza kuwaaminisha watu ya kwamba wamegombana ili watu waendelee kufuatilia kazi zao bana. Haya maneno wamezungumza baadhi ya mashabiki juu ya haya ambayo yanaendelea, wengine wakionyesha kwamba kama vile wanaamini juu ya haya kusema kwamba huenda kama ni kweli mwanadada Zuchu amechoka kwa bwana mkubwa Diamond juu ya matukio ambayo anapigwa na bwana mkubwa Diamond, sasa ameona kwamba aende kuishi maisha yake. Lakini wengine wanasema kwamba hizi ni rumors, tuna trending ambazo wameshazizoea kwa wilaya bana. Siku kadhaa zijazo tutasikia kwamba wamesameheana na wamerudiana na wataachia hiyo albamu yao ambayo wameiandaa. Kwa hiyo wamekaa kusubiri kuona endapo kama hii albamu haitatoka, basi wataamini kwamba ni kweli bwana Diamond na Zuchu wamegombana na ni kweli Zuchu hawezi kumsamehe bwana mkubwa Diamond. Lakini kama itatoka hii album, basi hawataweza kuwaamini tena Diamond na Zuchu, wataamini kwamba wamekuwa tu ni watu ambao wakitengeneza rumors ili waweze kufuatiliwa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa kauli ambayo imezua utata mkubwa sana kwa mitandao ya kijamii mpaka watu kuamini kwamba huenda labda ndio sababu ambayo imepelekea mwanadada Zuchu bana kuondoka bwana mkubwa Diamond. Ilisikika Diamond bana alishawahi kuzungumza kusema kwamba mimi mwanamke bana nikimchoka siwezi kumpa taraka wala siwezi kumfukuza nyumbani kwangu, lakini nitamchapa matukio mpaka yeye mwenyewe atachoka na kuondoka. Sasa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond huenda ikawa labda imemfanya mwanadada Zuchu aweze kujifikiria vibaya, kuona kwamba haya matukio ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii huenda ikawa labda Diamond ndio yale matukio ambayo aliyazungumza kumchapa mwanadada Zuchu mpaka kufikia hatua sasa kufunga vilago vyake kuondoka hapo kwa bwana mkubwa Diamond. Na matukio ambayo bwana mkubwa Diamond bana amekuwa akiyafanya, moja ni bwana mkubwa Diamond kutengeneza mazingira ya kutoka na wanawake licha kuwa anafahamu yuko katika mahusiano na mwanadada Zuchu, lakini inaonekana kwamba amekuwa akijihusisha na mahusiano na wanawake wengine wa pembeni. Tena mbaya zaidi amekuwa akifanya public mahusiano, kuona kwamba anapoonyesha mahusiano yake na mwanamke mwingine anakuwa akijionyesha. Kwa hiyo huenda kwa labda mwanadada Zuchu inakuwa ikimuuma sana. Lakini kingine imeonekana kwamba bwana mkubwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitoka kimahusiano na video vixen wake wote.
Ambao anafanya nao kazi kwenye ngoma zake. Kwa hiyo kila ngoma ambayo atakayofanya Diamond, ukimwona huyo video vixen humo ndani, fahamu ya kwamba Diamond lazima atoke naye kimahusiano. Kwa hiyo huenda kwa labda mwanadada Zuchu yale anayaona na yanamchukiza. Lakini kingine imeonekana kwamba mwanadada Posh Queen bana amekuwa ni mtu ambaye akimwinda sana bwana mkubwa Diamond, licha ya kuwa yupo katika mahusiano bwana mkubwa Harmonize, kumrushia message kila siku Diamond kwa zima la kumtaka kimahusiano. Kwa hiyo pia nayo huenda ikawa labda ni sababu ambayo mwanadada Zuchu ameona kwamba huenda ikawa labda ni moja ya matukio ambayo bwana mkubwa Diamond anaendelea kumchapa mwanadada Zuchu dhahiri shairi. Kwa hiyo ameamua kutaka kutengeneza mazingira yeye kuondoka kumwacha Diamond na maisha yake. Lakini sababu nyingine kubwa zaidi ni kwamba siku kadhaa zilizopita huko nyuma bana, tuliona bwana mkubwa Diamond alikuwa na show hapo wanapaita maeneo ya Kigamboni, ambapo alitengeneza mazingira ya hii show yake ambayo Diamond Platnumz alitengeneza mazingira ya hii show, kwa maana kwamba kwenye hii show Diamond alionekana kwamba alimpandisha mwanadada anajulikana kwa jina la Sara ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani. Sasa baada ya kumpandisha ilionekana kwamba amekumbatiana na kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye alishawahi kumpenda bwana mkubwa Diamond kama mwanadada Sara. Kwa hiyo haya yote bwana mwanadada Zuchu ameunganisha kuonekana kwamba kama vile Diamond Platnumz ametengeneza mazingira ya kuendeleza yale matukio ambayo ameandaa kumtengenezea mazingira mwanadada Zuchu ili aweze kumwacha. Kwa hiyo huenda kwa labda hizo ndio sababu ambazo zimepelekea mwanadada Zuchu bwana kuchoka kwa haya ambayo yanaendelea kutoka jamii, kuonekana kwamba Diamond Platnumz akimchapa matukio kila siku mwanadada huyu mpaka kufikia hatua sasa mwanadada Zuchu kufungasha kila kilicho chake kuondoka kurudi kwao huko Zanzibar bwana. Hao ni mambo ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake juu ya mahusiano bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, wengine wakiamini kwamba hii kweli ni bifu baina ya hawa kutengeneza mazingira wao kuachana, lakini wengine wakiamini kwamba hizi ni rumors tu, kwa maana kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya albamu yake, na ndio maana amekuwa akipromote kwa ukubwa zaidi kutengeneza bifu yeye na bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba wameachana bwana, ili watu waendelee kuifuatilia hii albamu yake ambayo atakayoiachia siku kadhaa zijazo hapo mbele bwana, kitu ambacho kina make headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa basi wewe mpenzi wa Bongo Media, upo katika pande ipi? Unaamini kwamba hii ni trending ambayo imeandaliwa kwa maana kwamba kutengeneza mazingira ya kuikaribisha albamu ya mwanadada Zuchu, au ni kweli Diamond Platnumz na Zuchu imefikia mwisho kwa maana kwamba wawili hawa mahusiano yao yamevunjika, kwa maana kwamba hawataweza kurudiana tena juu yake ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutapatana next video. Hope umeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa nyingine kazi tunakuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, ili kwa sana unapata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana ulikuwa nami mwanzo kufikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa update nyingine kali zinazokuwa na trend hapa Bio Media. Tunachokiomba ni kuendelea kusalia nasi. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.